Sijamtaka Jerry Silaa aombe radhi kwenye public, lakini bado kama spika namwambia lazima aombe radhi kwenye public. Yaani hilo ni lazima. Soma kanuni vizuri. Hivi wewe ukijifanya kiburi kwa spika, wewe mbunge utafanya kazi wapi? Soma kila sentensi, spika, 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 spika. Utajifanya mjanja unapita wapi? Lakini zaidi ya yote mjumbe wa kamati kuu. Wengine huwa mnasahau sahau hivi vitu. Hatuendi hivyo. Jambo umefanya jambo la ovyo lisaishe. Huo ndo uungwana, ndo utu. Ukishalisaisha yamekwisha. Wala hakuna anayekutafuta wala anayefanya. Na hii nifunze kwa wote. Ukifanya jambo la ovyo, wanasema ukipatikana uko vibaya basi chuchumaa, chutama wanasema. Kwa hiyo kwa kijana wetu Jerry Silaa na vijana wengine, acheni habari ya kuropoka ropoka, kutafuta ujiko mboni, elezea mambo ya jimbo, local politics. All politics is local. Wewe zungumzia local politics yako huko, na kama ni national basi nenda nayo the correct way. Lakini la Jerry ni jambo dogo sana ambalo alitaka limalize mwenyewe siku nyingi, na tulishamuonya mara kadhaa. Sasa najua anaweza kachagua njia ya kuanza kubishana bishana huko nje, aichague. Bado tuko hapa hapa. Si mna passion vijana, mnataka kushindana? Kashindane.
Lolote ambalo alikuja nalo.
Jerry Silaa ndio kabisa, kwa sababu ni jambo la dakika moja dakika mbili tu. Duniani hapa katika mambo ambayo hayamfanyi mtu aheshimike, mmojawapo ni kuambia kwamba huyu halipi kodi. Nchi za mashariki, Japani, Korea, hata baadhi ya Wachina na nchi zinazozunguka pale, kuonekana umekwepa kodi ni kosa kubwa. Baadhi anaenda kujinyonga, kwa sababu kwenye jamii ina mtaint to the hatua kali ni kuonekana wewe ni mkwepa kodi. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba kundi hili halilipi kodi katika mishahara yao, unawafanya wafanyakazi wote hao wengine wafili vipi kuhusu wabunge? Walimu wetu walioko vijijini huko na wafanyakazi wengine wote wanasikia wabunge wao mishahara yao wanavuna yote mizima mizima ilivyo, haikatwi kodi. Ni picha mbaya sana. Na wabunge hao wanahitaji heshima. Yaani mtu hatujaomba kuwa mbunge ili kuvunjiwa heshima, hapana. Wana heshima zao hawa za aina mbalimbali, kila mtu ana heshima yake aina yake. Lazima mtu ujizuie kusahihisha. Kwa hiyo ami nasema kuna kasehemu kama una hoja yako utaijenga kwa utaratibu wako, lakini ulichosema hawalipi. Sasa ukisema wanalipa robo, nusu, hili swala ambalo halina maana, tayari umeshaiharibia jamii. Na wakati ule ulikuwa wakati wa tozo za miamala. Mnaelewa mjadala ulioendelea, ni mjadala ambao umewadharaulisha sana wabunge, kwamba nyinyi mnapitisha pitisha mambo tu kwa sababu nyinyi hamlipi kodi katika mishahara yenu, hatuzungumzi kodi zingine. Sasa hili ni jambo ambalo singependa kabisa lijirudie, ni tabia mbaya. Na bado